Baya wakati hukukuwa umeokoka. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaweza sikia na huko kwa barabara yako imenenwa mingi. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni kwa sababu uliokoka. Kwa nini wakukuwa wananena wakati hukukuwa umeokoka?
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Wanaweza kwenda wakinena mpaka mambo ya watoto wako. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati huo mwingine hukukuwa umeokoka walikuwa wapi? Bwana asifiwe.
Amen.
Ile kitu nitamwambia siku ya leo. Kuna mambo mara mbili. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mwito mara mbili. Wakati uliitwa na Mungu, ulisikia sauti ya Mungu na ukasikia utaokoka na ukaenda katika nyumba ya Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuna mtu aliondoka kwa nyumba yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Mchungaji, hakuna mtu alitafuta. Wewe ndio ulienda kwa nyumba ya Bwana na ukapiga magoti na ukasema utaokoka. Bwana asifiwe.
Amen.
Zile sauti ilikunenea mara ya kwanza, wacha hiyo sauti idumu ndani yako. Bwana asifiwe. Lakini kuna sauti zingine zinakujanga kupitia masikio yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Unasikia ya kwamba ni kama utaacha kazi ya Mungu. Unasikia ni kama sasa hautaenda kanisa. Bwana asifiwe. Wacha nikwambie mtu wa Mungu, hiyo sauti ya pili inakuanga ya shetani. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini ile sauti ilikuita uingie katika nyumba ya Bwana, hiyo ndiyo sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku ya leo ile sauti ulinenewa nayo wakati uliingia kwa nyumba ya Mungu, hiyo sauti uitii. Bwana asifiwe. Kuna mengi utasikia. Bwana asifiwe. Kuna mengi utasikia na masikio yako. Bwana asifiwe. Lakini hiyo utasikia usitazame. Bwana Yesu asifiwe. Hata usifikirie hiyo ni nini. Sema ifikiriria hapa, ipitia hapa. Bwana asifiwe. Lakini ile sauti ulisikia, shetani amekugojea hivi ndio akumalize. Bwana asifiwe. Siku ya leo nataka kutuingia katika maandiko Wafalme. Wafalme wa kwanza 13 mstari wa 11. Wafalme wa kwanza 13:11.
11. Basi kulikuwepo na nabii fulani mzee aliyekuwa anaishi Betheli, ambaye wanawe walikuja kumwambia yote ambaye mtu wa Mungu alikuwa ameyafanya pale siku ile. Pia wakamwambia baba yao yale aliyomwambia mfalme. Baba yao akawauliza, ameelekea njia gani? Nao wanawe wakamwonyesha ile njia yule mtu wa Mungu kutoka Yuda aliyopita. Hivyo akamwambia wanawe, mtandikieni punda. Walipokwisha kumtandikia punda, akampanda na kumfuatilia yule mtu wa Mungu. Akamkuta ameketi chini ya mwaroni na akamuuliza, je, wewe ndiye mtu wa Mungu kutoka Yuda? Akamjibu, mimi ndiye. 15. Basi nabii akamwambia, karibu nyumbani pamoja na mimi hule. Yule mtu wa Mungu akasema, siwezi kurudi na kwenda nawe, wala siwezi kula mkate au kunywa maji pamoja nawe mahali hapa. 17. Nimeambiwa kwa neno la Bwana, kamwe usile mkate au kunywa maji huko au kurudia njia uliyojia. 18. Yule nabii mzee akajibu, mimi pia ni nabii kama wewe. Naye malaika alisema nami kwa neno la Bwana, mrudisha haje katika nyumba yako ili apate kula mkate na kunywa maji. Lakini alikuwa akimwambia uongo. 19. Hivyo mtu wa Mungu akarudi pamoja naye na akala na kunywa katika nyumba yake. 20. Wakati walipokuwa wameketi mezani, neno la Bwana likamjia yule nabii mzee aliyemrudisha huyo mtu wa Mungu. Akampazia sauti yule Mtu wa Mungu aliyekuwa ametoka Yuda. Hivi ndivyo asemavyo Bwana, umeasi neno la Bwana na hukushika amri uliyopewa na Bwana Mungu wako. 22. Bali ulirudi na ukala mkate na kunywa maji mahali ambapo alikuambia usile wala usinywe. Kwa hiyo maiti yako haitazikwa katika kaburi la baba zako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni neno kutoka kwa nabii. Bwana asifiwe. Kulikuwa na nabii mzee katika Yuda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kukakuwa na nabii mwingine alikuwa ametumwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini huyo nabii akatumwa mahali pale apeleke ujumbe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati alifika mahali pale alikuta wanake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watoto wake. Bwana asifiwe. Huyo nabii mzee alikuwa ametoka. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wakamwambia kuna nabii alikuwa mahali hapa na ameenda. Bwana asifiwe. Akawauliza amepitia njia gani? Bwana asifiwe. Akawaambia amepitia hii njia. Wakati alitadikiwa punda afikie ule nabii, alimkuta mahali akiwa amekaa chini ya mti ya mgadi. Bwana asifiwe. Akamnenea akamwambia, wewe ndiye nabii mwenye alikuwa ametoka Yuda. Bwana asifiwe. Akamwambia eh. Wakati alimwambia yeye, akamwambia nataka turudi kwangu tule na tunywe. Bwana asifiwe. Alimwambia mimi wakati nilitumwa hapa na Mungu, niliambiwa na Mungu ile njia nitapitia nisirudie hiyo. Bwana asifiwe. Akamwambia nataka turudi kwangu tule na tunywe. Bwana asifiwe. Wakati alimwambia hivyo, yule nabii mzee akamwambia hata mimi ni nabii. Bwana asifiwe. Wakati alimwambia hivyo, alimwambia hapana, Mungu aliniambia nikikuja huko nisikule na nisikunywe pamoja meza moja na wewe. Bwana asifiwe. Wakati aliambiwa hivyo, ni ukweli alikubali na akarudi. Bwana asifiwe. Wakati alirudi wakakula pa meza moja na yeye na wakakunywa na yeye, lakini kuna sauti ile ilikuwa imetoka kwa Mungu. Sauti ya kwanza haikukuwa ya kutoka kwa Mungu, ilikuwa ya kumdanganya ati ni Mungu ananena akiwa ndani yake ndio warudi kwake. Lakini wakati alirudi kule, kuna sauti ilitoka juu mbinguni ikanenea huyo nabii mzee, ikamwambia Mungu amesema utakufa ni kwa sababu umekataa kutimiza venye Mungu alikuwa amekutuma. Bwana asifiwe. Na maiti yako haitaonekana. Bwana asifiwe. Siku ya leo nataka kila mtu awe akinenewa sauti ya kwanza iwe ni sauti ya kutoka kwa Mungu na unatii hiyo sauti. Bwana asifiwe. Yule nabii alikuwa ametoka Yuda, alikuwa amenenewa na Mungu na akaambiwa na Mungu, wakati utafika mahali pale usile na huyo mtu na usikunywe na huyo mtu. Lakini ule mtu alimdanganya akamwambia Mungu amesema hivi na hivi. Bwana asifiwe. Lakini yule mtu hakukuwa najua huyu mtu anamdanganya. Namwambia siku ya leo, kila mtu akiambiwa kila kitu na Mungu ama sauti ya kwanza, tunaambiango mara mingi sana na Reverend. Unasikia tunasikianga tukiambiwa nitafungua kanisa mahali fulani, itatuma mtu fulani na kuna wenye wametumwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiambiwa ni wewe unaenda mahali pale, hiyo ni sauti ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni sauti ya kwanza. Usingojee kunenewa na sauti ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Sauti ya pili itakupeleka kwa kifo. Bwana asifiwe. Huyo nabii sio sauti ilimnenea ya pili. Neno imetuambia hata maiti yake haikuonekana. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu alikatana na ile sauti ya kwanza. Ile sauti ya kwanza hakuitii. Bwana asifiwe. Ni vizuri kusikia sauti ya kwanza kuliko sauti ya pili. Ni kwa sababu sauti ya pili inakupelekanga kwa kifo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri hata ukiambiwa hata kuna kitu inatakikana mahali fulani. Bwana asifiwe. Hata kama kuna mahali fulani tunaenda, usikuta mtu mwingine ati akuje ati akwambie sasa wewe unaenda wapi na una fare, situkose kuenda. Sasa wewe unaenda kulipiwa fare. Na si tuliambiwa tuende. Kwa nini wewe unasema una fare? Bwana Yesu asifiwe. Tuliambiwa hiyo sauti ya kwanza tuitii. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu ile sauti ikinena ilikuwa inaona wewe unastahili kukua mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Sorry, hata tukiambiwa tukisikia tunaambiwa tunatakikana mahali fulani. Ni vizuri sana hata kama una hata shilingi moja kutembea mahali pale. Ni kwa sababu hiyo Kukua mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Aya, tuko wakati mbaya sana sasa kama huu wakati wa sikukuu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wataitiwa nyama na tutaitiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na wachani nimwambie, mjihadhari wanabii wazee. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu utaenda mahali kunapikwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kumepikwa vizuri na umeitiwa juu ni jirani yako na ni rafiki yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukute nyama ziko mahali pale na zimewekelewa vizuri sana. Ni nyama hata zinajikula. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukae chini na uwekewe chakula. Bwana Yesu asifiwe. Wewe useme nyama sikulaji ovyo ovyo. Naye akwambie, wacha nikwambie nyama ni nyama. Wacha nikwambie huyo ni nabii mzee. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu hizo nyama hujui zimetoka wapi. Bwana Yesu asifiwe. Hujui hiyo nyama imepikwa aje. Bwana Yesu asifiwe. Ukikosa kujihadhari mtaobezwa sanamu. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri kutazama Mungu aliyekuita. Bwana Yesu asifiwe. Na kusikia sauti yake ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma katika Corinthians. First Corinthians 7 mstari wa 7. Napata nisomee mstari 2 tu.
7:7. Laiti watu wangekuwa kama mimi nilivyo. Lakini kila mtu amepewa kipawa chake kutoka kwa Mungu. Mmoja hana kipawa cha namna hii na mwingine hana cha namna ile. Kwa wale wasio hana, kwa wajane nasema hivi, ingekuwa vizuri wasioe hapo. Lakini kama hawawezi kujizuia, basi waoe na kuolewa. Kwa maana ni afadhali kuoa au kuolewa kuliko kuwaka tamaa. Kwa wale waliohana na wapa amri, si mimi ila ni Bwana, mke asitengane na mumewe, lakini akitengana ni lazima akae bila kuolewa, ama sivyo apatane tena na mumewe, wala mume asimpe mkewe talaka.
Unasoma first
Basi.
7 8. Unasoma wapi? 8 8 7.
8 8:7. Lakini si wote wanaojua jambo hili. Baadhi ya watu bado wamezoea sanamu kuwa halisi hivi kwamba wanapokula chakula kama hicho wanadhani kimetolewa sadaka kwa sanamu, na kwa kuwa dhamiri zao ni dhaifu, dhamiri yao inanajisika. Lakini chakula hakituleti karibu na Mungu, wala hatupotezi chochote tusipokula, wala hatuongozi chochote kama tukila.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umesikia, si watu wote wako na hiyo uge wakukula hiyo chakula. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo si ati kila mahali unaenda unapewa chakula. Bwana Yesu asifiwe. Si mimi nimesema, si umesikia ni maandiko imesema. Si chakula zote unaenda unakaa chini ati unawekewa unakula. Kwanza wakati huu tuko ni mbaya sana juu. Kwanza kutoka, yani tuseme ni kama kutoka 23 utakuwa ukienda unawekewa chakula, ukienda unawekewa chakula. Ikifika ni Sunday, hakuna mahali ya kukuangi na nyama. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo nyama jihadhari sana, hujui imetoka wapi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo nyama, kula nyama yenye umejichinjia. Bwana Yesu asifiwe. Kula nyama yenye umeenda ukajibaia kwa buchari. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu tukikosa kujihadhari tutaombezwa sanamu. Bwana asifiwe.
Amen.
Nitamwachia hapo na Bwana abariki.
Amen.
Amen, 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 amen. Si mbarikiwe sana. Asante sana, mbarikiwa tena zaidi.